Serikali ya Tanzania imetangaza kufutwa kwa matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2012 na kuagiza yaandaliwe upya kwa kutumia utaratibu wa zamani uliokuwa ukijikita kuchakata alama za mwisho kwa kutegemea hali ya ufaulu wa wanafunzi. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kuwepo matokeo mabaya ya kidato cha 4 ya mwaka 2012 ambayo hajawahi kutokea katika historia ya Tanzania, kwa waliofeli kupata daraja sifuri kufikia asilimia zaidi ya 60 na kulazimu Waziri Mkuu Mizengo Pinda kuunda tume ya uchunguzi. Uamuzi huo wa serikali ulitangazwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Bwana William Lukuvi wakati alipokuwa akitoa taarifa ya awali ya Tume ya Taifa ya kuchunguza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 kwa mwaka 2012.
Matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012 yafutwe na yaandaliwe upya kwa kutumia utaratibu uliotumika mwaka 2011. 2. Standardization ifanyike ili matokeo ya wanafunzi yalingane na juhudi walizoziweka katika kusoma kwa mazingira na hali halisi ya Tanzania na uamuzi wa taifa kuongeza idadi ya shule na wanafunzi wakati wa uwekezaji katika ubora unaendelea.
Pamoja na uamuzi huo, Waziri Lukuvi ameliambia bunge kuwa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limeelekezwa kuwahusisha wadau wote wanaohusika na uandaaji wa mitaala, ufundishaji na mitihani kabla ya kubadilisha utaratibu wa kupanga viwango vya ufaulu na madaraja ya matokeo ya mitihani, hata kama sheria inawaruhusu kufanya hivyo. Kupitia waziri huyo wa nchi, tume iliyoundwa na waziri mkuu chini ya mwenyekiti wake Profesa Sifuni Mchome imebaini kuwa chanzo cha ongezeko la kufeli kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2012 lilitokana na Baraza la Mitihani la Taifa kubadili mfumo wa kupanga matokeo na madaraja ya watahiniwa.
Kimsingi kila somo lilikuwa na NMD yake kulingana na continued assessment zilivyo katika mwaka husika. Lakini mwaka 2012 ilitumia mfumo mpya wa kuwa na viwango maalumu vya kutunuku fixed grade range. Tume imebaini kwamba pamoja na kwamba mfumo huo uliandaliwa kwa nia nzuri, utaratibu huo mpya haukufanyiwa utafiti na maandalizi ya kutosha kabla ya kutumika.
Kutokana na kujitokeza kwa tatizo hilo katika mfumo huo mpya, NECTA imeagizwa kuusitisha na itumie ule uliotumika mwaka 2011 kwa kidato cha 4 na cha 6 kwa mitihani yote, ukiwemo utaratibu wa standardization. Aidha, serikali imeagiza mchakato wa mfumo wa tuzo wa taifa National Qualifications Framework na mfumo wa kutathmini maendeleo ya wanafunzi katika masomo yake ukamilishwe haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, pamoja na serikali kuchukua hatua ya kufuta matokeo yote ya kidato cha 4 mwaka 2012, bado imesisitizwa kwa waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Shukuru Kawambwa kujiuzulu wadhifa wake na serikali izifidie familia zilizopoteza wanafunzi wao kutokana na matokeo hayo. Msisitizo huo umetolewa na mbunge wa kuteuliwa na Rais Bwana James Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi, na kuongeza kuwa maamuzi yaliyofanywa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA yalikuwa na msukumo nyuma yake. Bwana Mbatia ambaye aliibuka bungeni na hoja binafsi ya kutokuwepo kwa mitaala rasmi katika elimu ya Tanzania na hoja yake kupingwa, amesisitiza kuwa kulikuwa hakuna sababu ya serikali kuunda tume ya kuchunguza kufeli kwa wanafunzi wa kidato cha 4, kwani mambo hayo yalikuwa ni ya kiutendaji na yalikuwa wazi. Kutokana na serikali kukiri kuwa lipo tatizo katika sekta ya elimu, mbunge huyo wa kuteuliwa amewataka wabunge wenzake kubadilika na kuweka maslahi ya taifa mbele badala ya kuwa na itikadi za vyama, huku taifa likiendelea kuangamia.
Nimefanya utafiti wa kina, hakuna waraka wowote nchi hii ulishawahi kutolewa kwamba daraja hili linatakiwa lianzie 0 mpaka hapa. Hakuna waraka wowote, hakuna. Hakuna mwongozo wowote. Ukiuliza hata baraza la mtihani watakuambia tulikuta kwenye mafaili tu. Hizi alama hizi za 0 mpaka 34 zimewekwa huko tangu mwaka 78 kwenye mafaili. Kuna mwongozo wote kutoka kwenye wizara yoyote? Hakuna, tangu mwaka 78. Bunge linaangamiza taifa kwa misingi ya kiitikadi. Hizi itikadi za siasa zinaliangamiza taifa hili.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Dina Chahali, Sauti ya Amerika.